Daniel Kariuki, KTN.
Naam, shukran sana Daniel Kariuki kwa taarifa hiyo. Tuangazie hili. Makazi ya muda mfupi maarufu kama Airbnb yamekuwa chaguo maarufu kwa Wakenya wengi wanaotafuta urahisi wa kuishi kwa muda mfupi. Lakini wataalamu wa usalama wanahofu kuhusu ukosefu wa ukaguzi mzuri umefanya baadhi ya makazi haya kuwa kimbilio la wahalifu. Hapa Nairobi, mlolongo wa matukio ya kutisha umeweka makazi haya kwenye jicho la umma, kutoka kwa kuanguka kwa siri hadi mauaji ya kikatili. Matukio haya yanaibua maswali makubwa kuhusu usalama wa makazi haya ya muda mfupi. Ripota wetu Haman Kamariki na kina cha taarifa kamili.
Kisa cha hivi punde kiko Nairobi, eneo la Kilimani. Kifo cha Festus Leo Romo mwenye umri wa miaka 25 kimeibua hofu kubwa. Festus alidaiwa kuanguka kutoka ghorofa ya 14 ya jumba lililokuwa na chumba hicho cha Airbnb alichokuwa amekikodi pamoja na mwanamke aliyetambulika kama Lilian na mwanaume mwingine anayefahamika kama Patrick. Kisa kingine ni kile kilichotokea eneo la South B hapa jijini Nairobi, wakati Anthony Otieno, mwendeshaji wa bodaboda, alidaiwa kuuawa ndani ya Airbnb baada ya kupeleka simu aina ya iPhone. Kwa sasa bado waliohusika hawajakamatwa. Katika tukio jingine, Wahu Mwangi, nyota wa filamu, alikumbana na kifo katika chumba cha aina hiyo cha kupanga, mwili wake ukaonyesha ishara za mapigano na unyanyasaji wa kingono. Katika mtaa wa Roysambu, mwili wa mwanafunzi wa chuo kikuu Rita Waeni Mwendo ulipatikana ukiwa umekatwa vipande vipande katika chumba cha BNB, huku ikisemekana alikuwa amedanganywa na mwanaume mmoja kupitia mtandao.
The main findings were that the head had been chopped off on the neck at the level of C5.
Mtaalamu wa masuala ya usalama Luchetu Likaka anasema makazi hayo yanayojulikana kama Airbnb yamekuwa hifadhi salama kwa wahalifu.
Generally, these are very good hiding places for criminals because they lack several security checks. We don't have trained guards on board. We also don't have proper booking. We don't have CCTVs, among other security regulations that are actually been put in place.
Likaka anasema kuna haja ya serikali kutilia mkazo wa udhibiti wa sekta hii ili kuhakikishia Wakenya usalama wao.
We need to have proper mechanism in terms of know your customer. This is something that is not happening. Then proper identification at the point of check-in, check-out. How do we ensure that actually this is done? All this will require a regulation to be put in place to ensure that we provide security within the Airbnbs, because this is something that is growing in terms of tourism and everybody is involved in it. And because of the fact that there are good hiding places for criminals, there is need to actually rein in terms of bringing in regulations.
Haman Kamariki, KTN.
Turudie katika masuala ya siasa ambapo wabunge wa serikali pana wamesema matokeo ya uchaguzi mdogo ulio